Ni siku ya pili sijala. Nimetafuta miezi mitatu kazi sipati.
Pole sana mwanangu. Hujala siku mbili. Sasa pale kazini kwetu mimi ningekufanyia mchakato pale kazini kwetu, tatizo jao.
Nikipata
Sema nini? Si wewe unapiga kazi yoyote?
yoyote.
Kuna mjengo fulani pale mkali unatafuta mfanyakazi wa kiume wa ndani. Sema simjui muhusika. Mimi nitakufanyia connection wewe upate pale kazi au unaonaje?
Fresh twende brother.
Ngoja tuondoke. Dada yangu, samahani, tulikuwa tunamuulizia muhusika wa hii nyumba kwa sababu tumesikia hapa wanatafuta mfanyakazi wa kiume wa ndani.
Mhusika ndo mimi. Na mimi ndo nayetafuta mfanyakazi wa humu ndani wa kunisaidia kazi ndogo ndogo wa kiume. Yaani namaanisha house boy. Kwa hiyo mimi
Yaani unakaa peke yako kweli? Sure.
naishi peke yangu hapa. Naishi peke yangu kama unavyoniona.
Unasikia sasa dada, samani dada. Unavyoniona mimi hapa, hebu kwanza asante Mwenyezi Mungu leo kazi imepatikana. Yaani dadangu unavyoniona hapa mimi sijala siku hizi natafuta kazi miezi mitatu sipati dadangu. Naomba unisaidie mimi na deki, chooni na deki, nafua nguo mpaka za ndani dadangu. Sichagui kazi mimi ndani zote za humu ndani na baruza. TV nafuta yani dadangu naomba unisaidie nipate hiyo kazi.
Amna.
Mbona sasa unamwambia ndo natafuta kazi?
Kwa hiyo unasemaje?
Mwambie mimi ndo natafuta kazi.
Hapo umefeli. Mimi kama wewe kwamba wewe ni mzigo dadangu. Dada. Naomba kazi dadangu. Mimi naanza hata leo hivi unavyoniona dada kweli.
We shetani kweli.
Mimi natafuta kazi. Mwanangu amenileta hapa ameniambia hapa mnatafuta wafanyakazi. Si ndio jamaa?
Basi sikia kijana, mnyanyuka. Hamna shida, kazi umepata.
Nimepata. Shukrani sana mwanangu, ubarikiwe.
Ikione pambali, kione pakenine.